Uhali gani mtazamaji wa Mtoto Media, karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha una subscribe. Ni kwamba good news ambayo nimeweza kuipata kupitia mitandao ya kijamii kama ilivyo ada ni kwamba official page ya FIFA World Cup ambapo ni shirikisho la mpira wa soka, inazungumzia football duniani. Sasa ni kwamba kupitia ukurasa wao wa Instagram ambao inaitwa FIFA World Cup International, msanii imemfollow msanii wetu toka East Africa Tanzania. Huyu si mwingine ni Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz alitembelea museums ya FIFA mwaka juzi na akaunti ya FIFA Museum ikamfollow. Ila leo hii official account inayoendesha mashindano ya kombe la dunia imemfollow. Sasa hapa kuna kitu kimoja ni kwamba Diamond alipofika kule Swiss, nchi ya Uswizi, aliweza kutembelea museum ya FIFA ambapo ni makumbusho ya shirikisho hilo la mpira wa soka duniani. Lakini sasa ni kwamba lile shirikisho lenyewe sasa FIFA World Cup nalo pia limeweza kumfollow baada ya kwenda kutembelea museum, FIFA Museum ikamfollow, lakini sasa hivi FIFA World Cup imeweza kumfollow. Sasa kupitia hicho kitu tutegemee mengi mazuri mbeleni, kwa sababu wahenga wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Mungu anazidi kuifungulia Bongo Flava njia. Sasa unajua Diamond, ni ngoja nikupe story moja, ni kwamba aliweza kuwa mmoja ya watu ambao waliweza kutumbuiza katika yale michuano ya mpira wa miguu Afrika, nazungumzia CAF AFCON, ambapo kule Gabon aliweza kutumbuiza na aliweza kuandaa nyimbo yake, naweza kusherehesha michuano hiyo, ambapo aliweza kuwa mgeni mwaliko ambaye alikuwa anatumbuiza, au sio, kama alivyokuwa Shakira na wasanii wengine wakubwa, ambapo Diamond alishirikiana vizuri na kina Mahombi na wengine kibao ambao waliweza kuimba nyimbo inaitwa kwa Rokonoro, au sio. Kwa hiyo sasa hivi FIFA kama FIFA wameweza kumfollow Diamond. Kwanza kabisa ni furaha kubwa sana kwa Watanzania ambao wanafuatilia vitu kama hivi, lakini pia kujulikana ulimwenguni maana yake ni kwamba inatambua mchango wa Diamond Platnumz na mchango wake unasaidia kuweza kusaidia wasanii wengine ambao wako hapa kuweza kujulikana kimataifa zaidi. Sasa unajua Diamond ni mtu ambaye anajituma sana na ni mtu ambaye kiukweli anafahamika nje kwa jitihada zake na juhudi zake binafsi, na ameshafanya kazi na wasanii wakubwa hapa Afrika, lakini pia ashafanya kazi na wasanii kutokea kule nchini Marekani, lakini jitihada zake na kujituma kwake ndiko kunamfanya aweze kufahamika na watu kutokea huko Ulaya. Sasa kitu kingine ni kwamba nikukumbushe tu Diamond aliweza kuwa mmoja wa watumbuizaji katika sherehe za utoaji tuzo za mchezaji bora wa Afrika, ambapo tunaona aliweza kutumbuiza pale Misri, ambapo aliweza kuimba ile nyimbo yake ya Yope ambayo ilikuwa ni Yope, ni remix ambayo aliimba pamoja na Innoss'B, ambapo tunaona sherehe hizo Sadio Mane aliweza kuibuka mshindi. Kwa hiyo tunaona Diamond bado ana kismati ambacho kinamsaidia kuweza kufahamika, na ni kutokana na juhudi ambazo anazifanya, kwa sababu nyimbo ile aliweza kuimba na mtu kutokea Kongo, kwa hiyo Kifaransa kama chote na vitu kama hivyo, na ndio maana FIFA wameamua kumfollow kwa sababu wanaona ni kijana ambaye anajituma sana. Kwa hiyo hiyo ni good news kwa wale wanaofuatilia mambo ya burudani. Kwa hiyo dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.